Hivi Kunze, wewe una akili kweli? Marehemu toka amekufa hana muda mrefu, halafu sisi leo tugawane mali. Wewe unafikiria watu ambao wanatutazama katika hii familia watatufikiriaje sisi? Tutaonekana kama tumemuua marehemu, yani kama tumefanya njama ya kumuua ili mali tulisi mali zake. Hebu tumia akili. Kwa hiyo ina maana muda wote ulikuwa unasubiri kakako afe ili mali ulisi mali zake, si ndivyo? Kwa sababu marehemu hakuacha mtoto wala mke. Ina maana hii ndio dua yako ulikuwa unaiomba muda wote kwa marehemu afe tu ili ulisi mali zake. Kwa hiyo unashindwa kujishughulisha na vilimo, kazi zozote huko nje. Hivi kwa una akili kweli Kunze wewe?
Mimi bwana, mtu huogopa maneno ya majirani, maneno ya watu. Mimi naona kama ni mtu ambaye anakimbilia maana anakimbia mafanikio. Haina hiyo. We bwana, kaa chini, tafakari. Iwe lini tugawane mali? Maana ukiongea chochote hapa mimi sikuelewi wala sikusikii kaka. Yaani hapa mimi hilo ndo lilonileta. Ulivyoniambia hapa njiani, bwana mali umeshazimiliki mkononi mwako, nikaona nisicheleweshe mada. Nikija hapo na nikusikilize wewe naona nitacheleweka. Wewe bwana, 40 kisha fanya mali tugawane. Sitaki maneno mengi kakaangu, tutavunjana. Hapo bwana, wewe fanya tu.
Hebu naomba unisikize kwa makini. Hizi mali kwa sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba ziko chini yangu. Na ikifikia wakati kwa ajili ya mgao basi tutazigawa. Lakini kwa sasa siwezi nikatoa maamuzi ambayo yalikuwa sio rasmi. Kwa maana marehemu tokea amekufa hana muda mrefu. Kama huna kazi za kufanya na umekuja hapa kwa ajili ya kufuatia hizo mali za marehemu, basi kwa sasa hapana. Kafanye shughuli zako. Ila ukifikia wakati ambao unastahili mali za marehemu tugawane au tukabidhiane, basi nitafanya. Ila kwa sasa hapana.
Naondoka. Ila nikirudi hakikisha bwana, mguu mosi, mguu pili, kushoto yangu, kulia yako, kila mtu afe na chake.
Sungura alikuwa mjanja sana na alitumia ujanja wake kumdhulumu fisi. Kuna siku alipanga safari, na katika kupanga safari sungura akamwambia fisi kwamba kuna sehemu akifika kuna shimo na hauwezi kupita hapo bila kutoa mikate. Kwa hiyo ukisikia sauti inasema mikate mikate, inabidi utoe mikate ndio unaweza kupita. Basi bwana wakaondoka. Wakafika ile sehemu, sungura akamwambia fisi, ngoja kwanza naenda kujisaidia. Kumbe sungura ndo alikuwa anatumia ile sauti kwenye lile shimo. Akaenda pale, akanasema mikate mikate. Fisi aliposikia vile akakumbuka kwamba rafiki yake alimwambia ukisikia mikate mikate inabidi utoe mikate, la sivyo huwezi kupita pale. Basi fisi akatoa mkate, akasikia tena mikate mikate, akadumkiza tena mkate mpaka mikate yake yote ikaisha. Basi baada hapo sungura akatoka kwenye lile shimo, akarudi kwa rafiki yake fisi. Waliporudi pale, Baba Arafa, wapi tena usiku?
Natoka mara moja naelekea kwa mzee Asumani. Kwani na mazungumzo naye ya umuhimu sana.
Lakini huoni kama sasa hivi ni usiku sana na ni hatari wewe kutembea huko nje peke yako? Kwa nini usirudi ndani ukapumzika alafu kesho ndo ukaenda kuzungumza naye?
Najua mke wangu, lakini hili jambo ni muhimu sana na sihitaji kulipoteza kwa muda huu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nini nikakutane naye.
Naelewa una shida naye, lakini sasa hivi ni hatari sana kutembea wewe huko nje. Rudi ndani tu ukapumzike, utaenda kesho.
Najua anashindwa kuelewa kabisa. Takribani siku nzima imeshapita sasa, na bila kufanikiwa kulipata hilo sufuria, na hata huyo mtu aliochukua hilo sufuria bado hatujaweza kumuona. Hichi kitu kinaniumiza kichwa sana, hasa muda unazidi kwenda. Hivi unahisi kuwa atakuwa anatufikiriaje? Si wanatuona kuwa tumewageuka na tumeshaleta usaliti juu yao.
Sikia kaka, nikwambie, hatuna budi ya kuendelea kukaa tu hapa mpaka pale tutakapolipata hilo sufuria, kwa maana tukisema turudi kule bila kuwa nayo sufuria, wanaweza hata wakatuua, kwa sababu hawatuweza kutuelewa kabisa. Kwa hiyo tunapaswa tu kuwa wavumilivu na kuendelea kufuatilia ni nani ile sufuria aloichukua na ameenda nayo wapi mpaka tutakapoipata. Lakini kwa sasa hatuwezi kurudi nyumbani kabisa, tutaweza kujisababishia matatizo makubwa sana.
Nyewe kina nani nyie? Na mnafanya nini shambani kwangu? Aha. Nishajua. Mnashindwa kuongea kwa sababu nimewafumania. Bila shaka nyie ndo wezi wenyewe. Alafu kila siku nahangaika, mazao yangu yanaliwa, nasingizia nguruwe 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 nguruwe. Naumiza akili yangu mimi. Kumbe nyewe watu ndo mnafanya udhinifu. Alafu mbona naongea mnijibu? Kila siku mwenyekiti ananiona mimi akili yangu chizi. Sasa leo nataka ndo nikamwaminishe. Kwa sababu haiwezekani mimi kila siku mazao yangu yawe mimi tu, wengine mazao yao yanabaki. Alafu sasa hivi naona wezi wa nyewe 2000 nye, naona sijui mmekuja na tekniki mpya, mnavaa magauni meusi ili tuogope. Mimi nasema leo mmeyatimba. Hivi mnajua kwanza mimi ni nani? Mimi ni kiboko wa Kinyamkela, wachawi, vikaragosi, vina banangai, yani mimi ndo mwenyewe. Kwa mimi siogopagi kitu. Mimi nasema leo mmeyakanyaga, ama zako ama zenu. Ngoja kwanza niweke ndala yangu hapa. Ndio ni He? Nyie watu nye. Nyie.
Vipi wewe? Mbona unakimbia tu mkuku mkuu ukiolela olela nginja nginja bila kuangalia mbele kama kuna mtu? Watu wengine bwana sijui wapoje. Na ungenivunja mkono, ungeelewa kwa nini asali hailiwi bila kuchokoza nyuki. Na wewe unitambui vizuri wewe.
Da, kwanza nitangulize samani mheshimiwa. Ujue nini? Mimi katika dunia hii sijawahi kufikiria kama uchawi upo. Ujue leo ndo nimegundua kwamba dunia ni duara, afu kwa nini watu watudondoke? Ujue kipindi natoka huku naenda huku shambani kwangu leo. Nimefika shambani nimekutana na watu wawili. Wamevaa maguo meusi. Umeona? Sasa mimi kwa haraka haraka nikajua wale ni wezi wanafanya nini shambani kwangu? Sasa nilifika pale shambani nikawa nawaongelesha. Kwa sababu mimi mazao yangu yanaliwa sana shambani. Ni wote niwakamate niwapeleke kwa mwenyekiti. Sasa kipindi naongea nao nichukue sheria ya kuwakamata. Kipindi nachukua hizi ndala hizo unaona hapa nilivyozivaa hivi. Ghafla wamenipotea hata sijui wameenda. Sasa hapa ndo sijaelewa kwamba wale ni wachawi au ni majini. Yaani unapoona hapa mheshimiwa, mimi na hofu, yani sielewi naweza nikafanyeje, yani mimi sielewi, naogopa vibaya hapa.
Hivi unaongea nini wewe? Yaani vijana wengine hawa, alafu nishagundua. Hizi bange zenu za mchana mchana hizi zinawapeka pabaya. Yaani mnawaluka waluka tunalanduka landuka tu. Ah. Alafu hawa vijana wengine sio wanatokaga wapi? Kuharibu tu mipango ya wenzao. Ipo tu kwa ajili ya kuharibu tu michakato ya watu. Ah. Kisha niharibia mood, ila ngoja niende.
Kaka, nina wasiwasi mkubwa sana na yule mwanadamu aliotuona. Hivi unahisi yule binadamu aliotuona kule hajatutambua kabisa sisi ni kina nani? Na unajua kabisa sisi na binadamu tuna utofauti mkubwa sana, hatupatani kabisa. Kwa hiyo kama kweli ametuona, huoni kama itatuletea matatizo makubwa sana kwetu? Na wasiwasi sana kaka juu ya hilo.
Hapana, hawezi kufanya jambo kama hilo. Na hata kama ikija kutokea kasubutu kufungua kinywa chake, basi nitahakikisha nitafunga mdomo wake. Kwa maana tunaishi hapa duniani kwa siri siri sana. Yaani tunaishi kwa kujificha. Na tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha tunaitafuta ile sufuria na kuondoka nalo, na sio kuanza kuhangaika na binadamu tena. Ila ikitokea kuna mshenzi kaingilia kazi yetu, basi nahakikisha nakula naye sahani moja.
Basi sawa kaka, yatubidi tuongeze umakini mkubwa sana, kwa sababu unajua kabisa binadamu sio watu wazuri kabisa kwetu. Kwa hiyo yatupasa kuwa makini sana.
Kuhusu jambo hilo ondoa shaka kabisa. Na nakumbuka nilishawahi kukwambia kuwa ukiwa karibu na mimi, basi hakuna kitu chochote kibaya kitakachokukuta.
Sawa kaka.
Halafa. Halafa.